Taarifa, Mheshimiwa David.
Asante sana.
Katibu, tunza muda.
Niko hapa na nasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Silinde. Hata mimi Mheshimiwa Mbowe ni jirani yangu sana. Anapokuwa na wageni wake, akiburudika, akinywa, kila kitu watu nasikia. Nimeshangaa kusikia anavamiwa usiku, watu walikuwa wanazungumza nao, hatukusikiliza hayo mazungumzo wala kusikia hata kishindo cha kwamba kuna mtu anavamiwa. Nilikuwa naungana na Silinde, hata mimi bado najiuliza kama jirani yake, kwa sababu kila anachokifanya si watu nasikia. Akianza kunywa na rafiki zake, akianza kuwa na sherehe, akiwa na jambo yote watu nasikia. Ndio nilikuwa naungana mkono Silinde kwamba hata mimi nashangaa kama jirani yake, na mimi nilichelewa kulala mpaka 7 nilikuwa sijalala, sikusikia jambo hili. Silinde, endelea.
Haya. Hata majirani hawakuwasikia hao majambazi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, taarifa ninaipokea. Sababu unajua haya Mheshimiwa Spika ndio mambo ya kuulizana. Pale pana majirani. Mimi ninavyoijua Chadema niliyokulia huku, yani ingetoka hata damu tu kwenye zile ngazi, ingepigwa picha hiyo na ingesambazwa Tanzania nzima.